Wini. We Wini.
Oh, dada, ulikuwa unasemaje?
Mbona unalia? Kuna tatizo?
Hamna dada, niko sawa.
Na yule mzee ulompigia magoti pale getini ni nani? Na umemfanyia kosa gani mpaka umempigia magoti?
Mimi hamna mzee yoyote nilopigia magoti pale getini.
We, naomba usitake kujua upande wangu wa pili. Wewe hivi unanifanya mimi mjinga? Unaona mimi mtoto mwenzio, si ndio? Nimekuona kwa macho yangu umempigia magoti yule mzee getini pale. Aya, niambie yule mzee ni nani?
Kiukweli dada, kuna vitu vinanichanganya.
Sasa haupo sawa, kuna vitu vinakuchanganya, si ndio? Niambie. Mimi sina dadako. Au kuna mtu mwingine unaweza kumpelekea matatizo yako? Wewe Wini? Baba. Baba, samani kidogo.
Sema shida yako.
Jana niliona mdogo wangu amekupigia magoti. Na toka muda ulivyoondoka wewe, amekuwa ni mtu wa kulia tu. Wala hasemi chochote kile.
Na atalia sana. Na hata aliye machozi ya damu hawezi kubadilisha utaratibu wa kiofisi.
Ofisi? Ofisi gani? Ofisi ya mtendaji, ofisi ya chuo au ofisi ya mwenyekiti wa serikali za mitaa?
Tena nenda kamwambie hivi, anajua vizuri sana wajibu na majukumu ya kikazi. Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Kama kazi imemshinda, yeye ndiye atakayekuwa kitoweo.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Kama huwezi kunielewa, mpaka hapo utakaponiona nikiwa na kijiko mkononi, stiki kwenye jino na sahani ya pilau kwenye kiganja, ndipo utakapotambua kwamba namaanisha nini. Zaidi ya hapo, utaendelea kubaki msamiati na mimi nitaendelea kubaki tafsiri.
Baba.
Hongera sana kwa kuufaidi upepo mzuri wa makaburini. Na hilo ni onyo. Ukirudia tena nitakupeleka kuzimu.
Umemaliza? Nini makaburini? Kitu ambacho ulikuwa ujui, nishai kulazwa kati kati ya bahari.
Na hicho kidomodomo chako kirefu kushinda akili, ipo siku nitakikata.
We mzee wewe, kama ushazoea kuwakata hao, wakate hao hao, sio mdomo wangu mimi. Hii ni namba tasa, haigawanyiki.
Umekuwa na kakiburi fulani fulani hivi, sijui umekatoa wapi. Ila nasemaje? Nasemaje? Endelea kunipa majibu ya ovyo. Mbuzi wa kulala nje hasikii winja wa mchungi. Tutakumbana.
Sasa sikia nikwambie, kaa hapo niandae chai, tukae tunywe, maana naona hakuna lolote lilokuleta hapa zaidi ya hizo njaa zako. Mtazame kwanza, kipala kama jiwe la kiama. Hovyo.
Ukisikia chizi kalogwa tena, ndio hii. Sasa unahangaika kwamba utaloga mtu, kumbe keshalogwa. Unaloga akili iliyologwa. Hii ni sana kucheza mziki mbele ya redio iliyozimwa.
Basi. Mwanangu unaonekana uko mbali, maana nakuita nakuita hata uitiki. Jamani.
Shikamoo.
Watoto wa siku hizi jamani. Au kwa ajili baba unajiona una midevu nini, unajiona mkubwa. Kwani ukisema shikamoo mama, unapungukiwa na nini?
Shikamoo mama.
Marahaba. Unaiona ilivyokuwa na uzito? Ina mashiko yani, mama anajivunia na mtoto. Mwanangu, mimi nataka nikuulize kwanza. Babako yupo hayupo au amesafiri?
Baba yupo. Nafikiri atakuwa nyumbani kwake. Japokuwa nina muda mrefu sana sijaonana naye.
Kweli? Maana sijamuona muda mrefu. Kila nikipita huku nikipita huku wapi simuoni. Najitahidi hadi kupita pale karibu na nyumbani kwake, labda nitamuona anatoka ndani, wapi simuoni. Mwezi huu wa pili sijamuona mwanangu.
Nafikiri njia sahihi ingekuwa ni kumpigia simu. Hiyo ingerahisisha kuonana naye.
Kwa sasa hivi tena haina haja hata ya kumtafuta kwa simu, kwa sababu hata hiyo simu itakuwa haina maana kama wewe ulivyokuwa na maana kwangu. Mimi nilikuwa nataka nikutume mwanangu. Huu mwezi wa pili babako tangu nimemtokea akanambia atanipa jibu, jibu hanipi. Bora nikwambie wewe mwanangu, nenda kanipambanie baba, nilipate jibu langu.
Sidhani kama nimekuelewa sahihi. Kumtokea ukiwa unamaanisha nini mama?
Sasa wewe usichokielewa hapo nini? Hujui maana ya kumtokea? Ina maana wewe hujawahi kumtokea msichana, si ndio? Kumtokea maana yake nampenda baba yako. Sasa unakunja sura nini? Utazeeka, utafanana na wazee bwana.
Yaani ninachoshangaa ni kwamba hayo maneno unaniambia mimi. Sidhani kama ni mtu sahihi wa kuambiwa. Na ninavyojua mama anatakiwa alete kwangu, sio mimi nishiriki kwenye kumtafuta.
Alafu we mwanangu bwana, kuna tatizo gani kwani ukishiriki kwa mama yako? Kwa sababu ungekuwa unashiriki dhambi kweli, lakini hii ni halali, hata Allah anapenda. Tukikutana, tukioana, Mwenyezi Mungu anapenda, malaika wa wema wanashangilia. Kuna ubaya gani mwanangu kushiriki tendo kama hili? Mimi ninachokuomba, nenda kamwambie baba yako anipe jibu langu. Tena wewe ndio uende ukanipambanie. Kuna ubaya gani mwanangu? Hebu niangalie. Mimi piskali eh? Mtoto mdogo mbichi, damu inatembea. Kwanza babako akinipata mtu kama mimi, hata ule upala utaota nywele. Sababu atarudi kijana yule, ninajua jinsi ya kumpetipeti. Nitamweka vipi mpaka akae sawa. Nini bwana? Cha ajabu nini, kitu gani?
Samahani mama, mimi sidhani kama naweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kama unahitaji kuonana naye basi mtafute, uzungumze naye mwenyewe. Sio jukumu langu kufanya hivyo.
Wewe vipi? Utaki mama wewe? Utaki ukija mwanangu nimekufichia eh? Vimawende vya mtoto kafunue pale. Unakuta masotojo nimekuwekea. Wote mtapendeza zaidi ya hivyo. Wewe vipi?
Mi bado mbichi, wewe mtoto fiskali, tulia wewe, peleka jibu. Mi mama yako au vipi?
Vipi mzee wangu, uko sawa kweli?
Kwa nini umeniuliza?
Nauliza kwa sababu nakuona unatembea barabarani peke yako unaongea mwenyewe. Na mtu mwenye akili timamu sidhani kama anaweza kufanya matendo kama hayo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi sina akili timamu, si ndio maana yako? Maana umesema kwamba mtu anayezungumza mwenyewe ni yule ambaye hana akili timamu, na umeniona nikizungumza mwenyewe.
Ah, mzee wangu, mimi nimekuuliza tu kwa sababu sijawahi kukuona katika hali kama hiyo. Kama nimekukosea naomba unisamehe.
Hapa sio pa kuuliza. Ukitaka kuuliza nenda reception.
Sawa, tuachane na hayo. Nimekutana na Bi Kawe na amenipa ujumbe wako nikuletee.
Amekupa ujumbe wangu. Ujumbe gani?
Ameniambia kwamba ni muda mrefu sasa amekuwa akikutokea na hata mara moja hajawahi kumpa jibu lake. Kwa hiyo anahitaji kujua vipi umekubali au vipi.
Kwa hiyo jibu langu anakuuliza wewe. Na wewe kwa nini unapotumwa usiangalie kwamba umetumwa nini, umetumwa na nani, na unaongea nini?
Hata mimi nilijaribu kuuliza hilo swali, lakini akasisitiza kwamba nikufikishie huu ujumbe. Kwa hiyo nimefikisha tu kama mjumbe, na mjumbe siku zote hauawi.
Sasa alikutuma ujumbe kutoka kwangu. Sasa akamwambia ujumbe kutoka kwako.
Hawa wazee wana matatizo sana. Kwa nini asikubali kwamba amezeeka? Kwa hiyo alikuwa anafanya siri mwenyewe, sasa siri yake imebumburuka, sasa hizi anajifanya mjanja mjanja.
Sasa hizi.
Nzuri. Karibu sweetheart, upo? Ah, umekuja eh? Karibu kae.
Asante.
Kaa basi jamani. Mbona umesimama kama mshumaa wa Pasaka? Nimefurahi kukuona. Karibu sana. Vipi tena jamani?
Haya. Kulikoni mambo ya dukani kuyaweka sokoni?
Sijakuelewa bado.
Umemwambia nini mwanangu?
Alafu mpenzi wangu na wewe shayo. Sasa kibaya kipi hapo jamani? Eh? Wewe tangu umeniambia unanipa jibu langu mpaka sasa hivi mwezi huu wa pili baba. Unanizungusha tu kada mbu. Ulikuwa unategemea nini? Mimi nikae nalo tu rohoni. Alafu nikipata ugonjwa wa moyo na hela kwendea India, we vipi? Na mtu vitu vinaeleweka. Si nimemwambia si mtoto wetu yule jamani. Kuna ubaya gani? Mwanao mwanangu, kuna nini tena jamani?
Wewe unacheka, unaliona dogo. Wakati unanitaka ulikuja mwenyewe. Inakuwaje leo kumtuma mwanangu? Inamhusu nini hiyo siri ya mimi na wewe?
Sawa, nilikwambia mimi mwenyewe tukiwa wawili, lakini haya umeyataka wewe. Ungenipa jibu langu mapema yote yangetokea. Eh? Mimi nimeona una subiri. Unapitia huku unaingilia huku, unatokea huku unaingilia huku baba. Mimi nakupenda au nataka nikwambiaje? Mpaka unielewe. Niseme lugha gani? Labda tunakoseana, labda mimi naongea Kiswahili, wewe kuna kilugha unakifahamu. Niambie basi mpenzi wangu, mimi nitakwambia unielewe. Kwa nini unaniumiza?
Hizo ni haraka zako. Na siku zote haraka haraka zilimnyima nguruwe biashara Uarabuni. Sawa. Nitalifikiria kwa muda wangu. Kuna mambo mengi sana ambayo yananichanganya mimi kama mimi.
Leo nimemwambia mtoto, kesho nitamwambia mtu mzima mwenzio, labda utamuelewa.
Nenda Kanadi hata sokoni, si umezoea?
Jamani, hawa wazee vipi jamani? Mzee unapendwa upendeki, unataka upendweje? Alafu baadaye unaenda kwa mganga, mimi sipati wanawake, nakupenda mimi mwenye piskali kama mimi. Utaipata wapi piskali hii wewe? Jamani, watu wengine wana matatizo.
Ehe, ni bora tulipokutana hapa. Kwa nini jana umeamua kunichomesha mahindi chini ya mwembe?
Jana nilipokuwa njiani nakuja, nilikutana na profesa na akanizuia vikali.
Profesa. Ehe, alisemaje?
Amenipa onyo, hii mimba nisiitoe. Na kama unavyomjua profesa, akiamua jambo ameamua. Hivyo siwezi kuendelea na zoezi la kwenda kuitoa hii mimba.
Lakini mkuu akijua tumekwisha. Na vipi kuhusu familia yako? Wakilijua hili utaweka katika hali gani?
Hata sijui nifanyaje. Lakini ishu ya kuitoa hii mimba ondoa kabisa akilini mwako.
Martha, unajua hichi kifo tunakitafuta wenyewe.
Kivyovyote vile.
Martha. Martha. Martha.
Lakini Winnie, toka umefika hapa nyumbani kwangu, sura yako inabubujika na machozi tu. Na kuuliza nini kinachokusumbua, lakini hauniambii. Sasa mimi nitakusaidiaje bila kuniambia tatizo lako?
Mwenzio nina matatizo tena sio madogo.
Matatizo gani hayo yanayokusibu?
Mkuu anataka nimtoe dada yangu kafara, na unajua fika yule ndo ndugu yangu wa pekee niliyobaki naye. Sasa mimi nitawezaje?
Winnie, taratibu zetu unazijua. Na hisi unakumbuka zamu yangu, nilimtoa baba yangu kipenzi. Alikuwa jambo rahisi, lakini ilinibidi nifanye hivyo.
Lakini mimi sipo tayari kufanya hivyo. Kama nikimuua dada yangu, unadhani nitakuwa mgeni wa nani? Nitabaki na nani mimi? Vipi kama kesho na kesho kutwa nikiumwa au nikipata matatizo, unafikiri nani atanisaidia?
Winnie, katika hiki chama chetu hakuna kuangalia mbele, na kwa sababu mkuu amekupa amri, hakuna budi kufanya.
Hapana, hapana. Siku zote pasipo na njia huwa pana njia. Nitajua cha kufanya.
Winnie! Winnie! Mungu wangu, sijui nataka kufanya nini.